Baba Mtakatifu, katika jina lake Yesu Kristo, tunakusihi utuongoze tena leo katika semina hii. Baba, endelea kwa njia ya somo la leo, tuwezeshe tena kugundua hila za mpinga Kristo na kumchagua Yesu. Tunaomba hivyo na kuamini katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina. Mpinga Kristo afunuliwa, sehemu ya pili. Rafiki zangu, naomba niwe wazi mwanzoni kabisa mwa somo la leo ya kwamba tafsiri na maelezo haya ambayo tumeanza kuyatoa katika semina hii kuhusu mpinga Kristo sio uvumbuzi wangu binafsi. Kama tulivyoona katika somo lililopita, Wakatoliki na wale walioondoka ndani ya Ukatoliki kwa nyakati tofauti tofauti walishawahi kutumia tafsiri hiyo mpaka mahali fulani ambapo haikuonekana kwamba ni mwafaka kwao kuendelea kuitumia tena. Tafsiri hii pia inatokana na ufahamu wa Wakristo wa zama zote, wale wanaofuatilia ushuhuda wa maandiko matakatifu. Katika somo la leo sitasema mambo mengi sana, maana vitu hivi vinapatikana kwenye maktaba nyingi, na siku hizi tovuti au internet inaweza kukupa habari nyingi zaidi. Haya ni mambo ya kihistoria na yako wazi kwa watu wanaochunguza ukweli. Katika semina hii hatutungi jambo jipya kuhusu kanisa la Katoliki, bali tunaamini katika mafundisho ya Biblia na ushuhuda wa watu wa Mungu walioitetea kweli katika nyakati za nyuma za historia ya Ukristo. Binafsi, ninaposoma maandiko matakatifu na kusoma maandiko ya waanzilishi wa makanisa ya Kiprotestant, ninashawishika na ninaona kabisa kwamba msimamo wao ulikuwa sahihi. Na Waadventista wa Sabato wengi wanaamini kuwa waanzilishi wa Uprotestant walikuwa sahihi kibiblia na kihistoria pia, ingawa wafuasi wao wa miaka hii wameshaachana na msimamo waliokuwa nao waanzilishi wa madhehebu yao. Sababu ya badiliko hilo la msimamo wa Protestant wa sasa litaelezwa katika somo linalofuata. Jana tuliishia sifa ya 9 ya kumtambua mpinga Kristo, ambayo ilisema kuwa mpinga Kristo amebadili majira ya yeye aliye juu. Leo tutaendelea kuangalia sifa za mpinga Kristo kuanzia sifa ya 10 hadi ya 20. Biblia inatambua amri 10 za Mungu ambazo Mungu alizisema kwa sauti kuu yeye mwenyewe na kuziandika kwa kidole chake yeye mwenyewe kwenye mbao za mawe. Kanisa la Roma linafundisha amri 10, lakini amri hizo zimebadilishwa, zimefanyiwa marekebisho. Kanisa hili liliondoa amri ya pili inayohusu katazo la kusujudia masanamu, na hivyo amri sasa moja ilipoondolewa zikapungua kwa kwenda juu. Kwa hiyo amri ya tatu ndiyo ikawa amri ya pili na kuendelea na kuendelea. Mfano, amri ya kutozini, wengi kabisa, karibu kila mtu duniani wanaita ni amri ya 6, wakati kwenye Biblia ni amri ya 7. Hivyo ili zitimie 10, ilibidi amri ya 9 ipasuliwe zitoke 2 kutengeneza idadi ya 10. Unahitaji kulinganisha katekisimu na Biblia yenyewe kugundua ukweli huu. Kwenye Biblia amri za Mungu zipo kwenye kitabu kinachoitwa Kutoka, Kutoka sura ya 20 fungu la kwanza na kuendelea hadi kwenye fungu la 17 hivi. Amri hizi 10 zinatambuliwa na karibu makanisa yote. Wahubiri wa Kiprotestant na wa kilokole kwa miaka mingi sasa walikuwa wakikejeli amri 10, wakisema zimegongomelewa msalabani na kadhalika na kadhalika. Lakini hivi karibuni, hasa kule Marekani, wamegundua kosa lao na wametambua kwamba mahubiri yao ya kudharau amri 10 za Mungu yamechangia sana katika kuongezeka kwa uovu katika taifa la Marekani.
Wahubiri hawa wa Kiprotestant na kilokole karibu wote wote unaowafahamu kwa majina, wale ambao unawaangalia kwenye television kubwa kubwa za kilokole, TBN na CBN na nyingine zote, utakuja kugundua ya kwamba sasa wameamua ya kwamba wataanza sasa kufundisha amri kumi. Uasi umezidi sana, na unajua ukiwafundisha watu kudharau amri za Mungu, hawawezi kushika amri za familia, hawawezi kushika amri za serikali, wala kujali kitu chochote. Kwa pamoja sasa wa Protestant na walokole hawa wameanzisha tume ambayo inaitwa Tume ya Amri Kumi, Ten Commandments Commission, na wameamua kwamba kila Jumapili ya kwanza ya mwezi Mei, mwezi wa 5 kila mwaka, wanaita ni siku ya amri kumi za Mungu, ili kuwafundisha watu wajue kwamba amri za Mungu ni muhimu na ni za milele. Haleluya! Cha kusikitisha tu ni kwamba amri kumi zinazungumzia Sabato kuwa ndio siku takatifu ya Mungu, lakini wao wamechagua siku ya Jumapili kuwa ndio siku ya amri kumi za Mungu. Bado wanaonyesha kutoelewa sawasawa kuwa Sabato ya amri kumi za Mungu si Jumapili bali ni Jumamosi. Sifa ya 11, watakatifu, inasema hivi sifa ya 11, watakatifu wa Mungu watashindwa, watapigwa vita na mpinga Kristo na kutiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati, au kwa jumla tunasema ni nyakati tatu na nusu. Ni kwa vipi kanisa la Roma limetimiza unabii huo? Nyakati tatu, nisikilize vizuri, maana tunarudi nyuma kidogo kwenye mambo ambayo tulijifunza pale nyuma kidogo. Nyakati tatu na nusu katika Biblia zina maana ya miaka mitatu na nusu. Mfano, ukisoma katika habari za Nebukadreza katika Daniel sura ya 4, utaona kuwa Nebukadreza alipoteza fahamu zake kwa nyakati 7, yani miaka 7. Na historia ya dunia imeshuhudia historia ya Babel. Wanahistoria wamegundua kwamba Nebukadreza hakuwa madarakani kwa muda wa miaka 7. Kwa hiyo ni nyakati. Kwa hiyo nyakati tatu na nusu ndicho kipindi ambacho kanisa la Roma lilikuwa na nguvu za kutenda lipendavyo na kutesa na kuua watakatifu wa Mungu. Miaka mitatu na nusu ina siku 1260. Kama unakumbuka katika masomo yaliyopita tulishaona kwamba mwaka wa kibiblia una siku 360 tu, kwa maana kila mwezi una siku 30 kibiblia. Kwa hiyo miaka mitatu manake unajumlisha siku 360 na siku 360 tena na siku 360 tena, alafu unajumlisha na nusu ya mwaka ambazo ni siku 180. Ukijumlisha utapata siku 1260. Katika unabii pia tulijifunza kwamba siku moja katika unabii husimama badala ya mwaka mmoja. Hivyo siku 1260 ni sawa na miaka 1260. Kwa hiyo kanisa la Roma kiunabii sasa lingekuwa na nguvu za kutesa watakatifu wa Mungu kwa miaka 1260. Inamuondolea au kumnyang'anya sadaka ya kuteketezwa ya daima Yesu Kristo na kuangusha patakatifu pake chini. Kusoma Danieli 8 lile fungu la 11. Ni kwa vipi kanisa la Roma limetimiza unabii huu wa kumnyang'anya Kristo huduma yake ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na kukanyaga chini patakatifu pake? Rafiki zangu, ni wazi kabisa kwamba mfumo wa ukasisi wa kanisa la Roma ni mfumo ambao unawapa mamlaka makasisi kuwasamehe dhambi waumini wao. Pia ni mfumo ambao unawatia moyo waumini kuelekeza sala zao kwa watakatifu waliokufa, na hasa kwa Bikira Maria mama wake Yesu, ambaye anadaiwa kwamba hakufa lakini alipalizwa au alikwenda mbinguni. Mambo haya yamemfanya mama huyu kuwa mwombezi wa ziada nje ya Yesu Kristo kwa ajili ya wanadamu wenye dhambi. Hii ina maana ya kwamba sasa huduma ya Yesu ya kuombea watu Kuwasamehe dhambi katika hekalu la mbinguni. Sasa huduma hii ya Yesu Kristo ya sadaka yake ya kuteketezwa ya daima, yani yeye mwenyewe kujitoa kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Sasa huduma hii ya Yesu Kristo inafanywa kuwa batili na isiyo na maana. Vitendo hivi vinampora Yesu huduma yake ya namna ya sadaka ya kuteketezwa ya daima ambayo anaifanya daima sasa kwa ajili ya watu wake, si kwa kutumia wanyama kama zamani za Waisraeli, bali sasa Yesu anatumia damu yake mwenyewe. Vitendo hivi vya kuifanya huduma ya Yesu Kristo iwe batili kwa kusimamisha waombezi wa ziada wanaochukua nafasi yake, inapaangusha patakatifu pa Yesu Kristo chini. Biblia inamtambua Yesu peke yake kuwa mwombezi wa wanadamu. Hakuna nyongeza, maana yeye peke yake ndiye aliyewafia wenye dhambi pale msalabani. Sifa ya 13. Sifa ya 13 inasema pembe ndogo inaangusha kweli au neno la Mungu chini. Ni kwa vipi kanisa la Roma limetimiza unabii huo? Kanisa la Roma liliendesha vita kali sana dhidi ya Biblia na mafundisho yake. Zamani lilizuia kabisa watu kuwa na Biblia, lakini katika zama hizi ambazo watu ni watafiti na si rahisi kuwazuia watu kuwa na Biblia, kwa sasa kanisa linaruhusu watu kuwa na Biblia, lakini haliwatii moyo kusoma Biblia na kuifanya kwa kiongozi cha maisha yao. Badala yake linakazia vitu vingine na vitabu vingine ambavyo sina haja ya kuvisema. Hata leo ukitembelea kanisa hilo popote duniani, hutaona waumini wake wakiwa na Biblia, bali watakuwa na vitabu vingine vingine ambavyo vinapewa uzito kuliko neno la Mungu. Ndiyo maana unabii unasema pembe ndogo imeangusha chini neno la Mungu. Sifa ya 14, pembe ndogo inatenda ipendavyo na kufanikiwa. Ni kwa vipi kanisa la Roma linatenda lipendavyo na kufanikiwa? Kwa sababu ya kutupa chini neno la Mungu, kanisa limekuwa likitenda lipendavyo na kufanikiwa pasipo upinzani kutoka kwa neno la Mungu. Hivi karibuni kanisa linaendelea kushughulikia matatizo na kashfa mbaya nyingi ambazo zimeligubika kanisa hili karibu katika sehemu zote za ulimwengu, kwa matendo ya aibu ambayo yamekuwa yanafanywa na viongozi wa kanisa hili karibu kila sehemu duniani. Hatusemi ya kwamba viongozi wengine wa makanisa mengine hawafanyi mambo machafu, la hasha, lakini hii ni sehemu tu ya utimizo wa unabii ya kwamba pembe ndogo itakuwa ikitenda mambo ipendavyo kinyume na neno la Mungu. Sifa ya 15. Sifa ya 15, nguvu na uwezo wa pembe ndogo inaoutumia katika kuharibu watakatifu na kukwamisha mambo ya Mungu. Sio nguvu hizi sio zake yenyewe, bali inatoka nje yake. Ni kwa vipi kanisa la Roma limetimiza unabii huo? Katika unabii mwingine tutakaojifunza katika masomo yajayo, tutakuja kuona ya kuwa nguvu za kanisa hili katika kuharibu kazi ya Mungu kwa miaka mingi inatoka nje yake. Wakati mwingine inatumia nguvu za serikali, wakati mwingine inatumia nguvu za kila aina, na wala si nguvu za Mungu. Kuna nguvu mbili tu zinazoshindana kwa ajili ya kutawala wanadamu, na nguvu hizo ni nguvu za Mungu au nguvu za Shetani. Biblia inaonyesha wazi ya kwamba kama hatuongozwi na Mungu, basi tunaongozwa na Shetani. Ni wazi kuwa matendo na kazi za mfumo huu haziwezi kuwa na muhuri wa Mungu, bali zina muhuri wa yule adui mpinga Kristo namba moja, Shetani. Kwa sababu hiyo ndiyo maana Mungu analeta ujumbe wa kuwaonya watu wake wajiepushe na mfumo wa mpinga Kristo. Sifa 16, pembe ndogo ina mashauri yanayofanikisha hila, yani udanganyifu wake. Hila, udanganyifu. Ni kwa vipi kanisa la Roma limetimiza unabii huo? Kwa kweli mashauri yoyote na mafundisho yasiyotoka katika neno la Mungu yana chimbuko lake katika hila na udanganyifu. Hatuna nafasi Ya kuorodhesha mambo ambayo yana chimbuko la upagani, hasa upagani wa taifa la Rumi, lakini yameingizwa ndani ya kanisa hili na leo yanachukuliwa kuwa ni sehemu ya Ukristo wa kanisa hili. Miaka ya nyuma, miaka michache iliyopita, nilikuwa napenda sana kusikiliza maelezo ya Askofu Kilaini ambaye alikuwa hapa Dar es Salaam kwenye Radio Tumaini ya kanisa hilo hapa Tanzania. Maana Askofu Kilaini alikuwa mwanahistoria mahiri sana wa kanisa na alikuwa akielezea mambo mengi ya jinsi ambavyo kanisa la Roma lilichukua desturi nyingi za upagani wa Rumi, na alikuwa akinisaidia sana kuyajua mambo mengi, na kwamba ilikuwa likichukua desturi nyingi za upagani wa Rumi na kuzifanya ziwe za Kikristo ili kuwafanya wapagani wa upende Ukristo, ikiwa ni pamoja kwa mfano na ibada za Jumapili, sikukuu za Krismasi na kadhalika na kadhalika. Huenda wengine pia ambao mlikuwa mnasikiliza radio hii na hasa wakati ule wa mwanzo ilikuwa ni radio pekee yake ya Kikristo hapa, kwa hiyo wengi tulikuwa tunapenda sana kuisikiliza. Bila shaka mtakuwa mnafahamu mambo haya. Sifa ya 17, pembe ndogo inaangamiza wengi huku wakidhani ya kwamba wako salama. Wanadhani ya kwamba wako salama. Ni kwa vipi kanisa la Roma limetimiza unabii huo? Rafiki zangu, ukweli ni kwamba katika watu waliofundishwa kuridhika na imani yao ni hawa rafiki zetu wa Kikatoliki. Wanaamini na kuridhika na mambo wanayofundishwa, mambo yaliyotungwa na kanisa na ambayo hayamo kabisa katika maandiko matakatifu, kwa kuwa wamefundishwa kutii kanisa, kutii kanisa kuliko kutii neno la Mungu. Hawana utafiti, hawana uchungu wala majuto ukiwaambia ya kwamba wanavunja kanuni za neno la Mungu. Wanaamini wako salama kwa kutii mapokeo ya kanisa ambayo hata hawajui yametoka wapi. Ni Wakatoliki wale tu ambao ni makini na wenye nia ya dhati ya kuokolewa, Wakatoliki wale watafiti kama wale tulioona walioanzisha matengenezo miaka ya nyuma, ndio utawasikia wakilalamikia mambo fulani fulani ndani ya kanisa lao. Hata leo najua wapo Wakatoliki wenye uasi wa kichini chini ndani ya kanisa hili. Hawaendi kwa mapadri kwenda kuungama, hawasujudii sanamu za watakatifu na kadhalika na kadhalika. Wakati umefika kwamba wasimame na kuchukua hatua ya kufuata ukweli wa neno la Mungu, maana hawawezi kuendelea kufanya biashara ya roho zao kwa kuenenda kinyume na dhamiri zao na kuvunja neno la Mungu. Sifa ya 18. Kule nyuma tumeshajifunza sifa nyingi na sifa nyingine za mpinga Kristo. Utakumbuka ya kwamba katika mojawapo ya masomo yaliyopita tulisema kuwa wanafunzi wawili wa Yesu waliwahi kufanya kazi ya mpinga Kristo na Yesu akawaita shetani. Katika masomo haya ya nyuma tuliona kwamba Petro na Yuda walikuwa ni wanafunzi wawili ambao Yesu aliwaita shetani, maana walikuwa ni wapinzani wa Yesu Kristo. Petro alitubu dhambi zake, kwa hiyo hakuendelea tena kuwa mpinga Kristo. Lakini Yuda aliendelea na roho ya kumpinga Kristo mpaka mwisho wa maisha yake alipoangamia. Tukaona ya kwamba Yesu alimtaja Yuda kwa maneno ya mwana wa uharibifu au mwana wa upotevu, maneno yale yale ambayo Mtume Paulo aliyatumia kumzungumzia mpinga Kristo. Kwa ujanja wa mpinga Kristo, badala ya kudai kazi yake imejengwa juu ya Yuda aliyempinga Kristo mpaka mwisho, badala yake mpinga Kristo anapindua mambo na kudai kwamba mfumo wake unafanya kazi kwa kujenga juu ya Petro ambaye ni mpinga Kristo aliyetubu. Badala ya kujenga juu ya Yuda ambaye ni halali yake, anadai amejenga juu ya Petro. Ni ajabu kuwa kanisa hili hudai kuwa limejengwa juu ya Petro na kwamba Petro ndiye papa wake wa kwanza. Madai haya ya kwamba Petro ndiye papa wa kwanza hayana uthibitisho wa kibiblia wala wa kihistoria. Na hili nalisema kwa sababu kuna vithibitisho vya hata maprofesa wa historia wa kanisa lenyewe wanakiri kabisa.
Binafsi nadhani imekuwa hivyo kusudi iwe rahisi kugundua unabii wa mpinga Kristo kwa kuchunguza roho ya upinga Kristo iliyojidhihirisha baina ya Petro na Yuda. Petro aliyekuwa mpinga Kristo wa wazi alitubu na kuacha tabia yake, bali Yuda aliyekuwa mpinga Kristo wa kificho, wa kimya kimya, hakutubu mpaka mwisho. Yuda ndiye aliyekuja kupewa jina la mwana wa uharibifu kama mpinga Kristo wa chini chini, na huyu ndiye kiusahihi na kibiblia ndiye anayewakilisha mpinga Kristo. Kinyume chake, kanisa hili hudai limejengwa juu ya Petro ambaye kimaandiko ni mpinga Kristo aliyetubu. Kwa hiyo ni rahisi kugundua kuwa madai hayo ya kuwakilishwa na Petro si sahihi kwa namna zozote zile. Sifa ya 19. Sifa ya 19. Mfumo huu wa mpinga Kristo ni tajiri na unajishirikisha sana na mambo yanayohusiana na ushirikiano na muungano wa dini na serikali. Tulijifunza katika masomo yetu yaliyopita ya kwamba mfumo wa mpinga Kristo umejikita sana katika mambo ya dunia hii, mambo ya dunia hii, mambo ya kiserikali na mambo ya jinsi ya kimwili sana. Na kanisa hili linajishirikisha katika mambo haya ya kidunia sana, mambo ya kiutawala. Of course tumekwisha kuona ya kwamba lenyewe ni ufalme na ni serikali. Kwa hiyo linajishirikisha sana katika mambo ya dunia hii na kujishirikisha katika mambo ya serikali na kujishirikisha katika miungano ya dini. Tunafahamu ya kwamba kanisa hili liko katika mstari wa mbele sana kutafuta kuunganisha makanisa yote na dini zote ulimwenguni, na hasa kuyafanya makanisa ya Kiprotestant yarudi kwa mama yao. Manake kanisa hili linasema ya kwamba lenyewe sio kanisa dada. Wanasema we are not a sister church, sisi sio kanisa dada, sisi ni kanisa mama. Wengine hawa ni watoto, wanatakiwa warudi kwa mama yao. Na mambo haya yanaendelea kwa wazi sana, kila mtu anafahamu habari za uekumene wa kuunganisha imani za watu mbalimbali na kushirikiana kwa mambo ya imani zinaendelea kwa kasi kubwa ulimwenguni leo. Na kwa hivyo wengi, kwa sababu wameingia katika mifumo hii, hawana sauti tena kutetea neno la Mungu, maana sasa wameingia katika urafiki na ushirikiano. Utajiri wa kanisa hili ni mkubwa na unatambulikana dunia nzima kupitia miradi yake mbalimbali na sadaka za waumini wake. Kanisa limefanikiwa kujenga ufalme tajiri sana ulimwenguni. Zamani lilijipatia utajiri mkubwa kutoka kwenye mpango wake wa kuuza vyeti vya kusamehe dhambi, zilikuwa zinaitwa indulgence, vyeti vya kusamehe dhambi ambavyo mtu kutegemea kiwango cha fedha alionayo angeweza kusamehewa dhambi zake za nyuma na za miaka ijayo. Matajiri na wafalme wengi, kwa hofu ya maovu yao ya kuua watu wengi na kadhalika na kadhalika, walitoa fedha na dhahabu nyingi kwa kanisa hili ili kufuta makosa yao na kununua msamaha wa dhambi zao ambazo watatenda katika miaka ijayo. Kwa njia hiyo kanisa liliweza kujenga majengo ya kifahari na kuendesha mambo yake na taasisi zake za kifahari bila shida. Ingawa miaka hii ya hivi karibuni kanisa hili limekuwa likikabiliwa na mashtaka na kashfa mbalimbali ambazo linalazimika wakati mwingine kutozwa fidia na kulipa mamilioni ya dola za Kimarekani kwenye mambo mbalimbali, kufidia watu waliotendewa mambo mabaya na kadhalika. Pamoja na kutumia mamilioni haya fedha, lakini bado utajiri wa kanisa hili unaonekana kwa macho katika vitu linavyomiliki, ardhi kubwa kubwa na kadhalika. Inasemekana ya kwamba kanisa Katoliki ndilo linamiliki hati za ardhi zenye thamani kubwa kuliko taasisi na serikali yoyote ile ulimwenguni. Majengo ya makanisa, mahospitali, vyuo, mashule na kadhalika na kadhalika yana thamani zaidi ya dola za Kimarekani. Nilikuwa naangalia kwenye tovuti Kwamba yana thamani zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 316, na uwekezaji wake kanisa hili katika makampuni na katika vitu vya namna hiyo, wanasema una thamani kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 2623, na kwamba mpangilio wa wingi wa mgawanyo na mtawanyiko wa utajiri wake katika nchi mbalimbali unaongozwa na Marekani, ikifuatiwa na Ujerumani, halafu Ufaransa, halafu inafuatia Italia, halafu inafuatia Brazili na kuendelea na kuendelea. Tajiri sana. Sifa ya 20. Rafiki zangu, sifa ni nyingi sana, lakini tuliamua tu kwamba tuweke tu 20 angalau zinatosha. Mambo mengine tutaendelea nayo katika masomo yanayokuja. Pembe ndogo, sifa 20. Pembe ndogo inataka heshima kubwa kutoka kwa waumini, na heshima yake ni ile yenye sura ya kusujudiwa. Ni kwa vipi kanisa la Roma limetimiza hali hii ya kupewa heshima kubwa na waumini wake hata kuonekana sura ya kusujudiwa? Kwa kawaida, rafiki zangu, uongozi wa kanisa la Roma unapewa heshima kubwa sana na waumini wake, na pia kutegemea kiwango cha kiongozi husika. Ni jambo la kawaida kuona picha na video za papa mkuu wa kanisa hili akisujudiwa na maaskofu, ama kwa kuinama au kwa kuanguka kabisa chini kifudifudi. Imani ya kwamba papa ni mwakilishi wa Mungu duniani inatoa nafasi ya viongozi hawa kutaka heshima yoyote wanaotaka kutoka kwa waumini wao. Hata hivyo, hali hii haijaishia kwa kanisa hili peke yake. Taratibu tunaanza kuona hata makanisa mengine. Nadhani labda ni kwa sababu ya hizi juhudi za kanisa hili kuwavuta na kuwaingiza katika mfumo wake. Taratibu tunaanza kuona makanisa mengine nayo yanaanza kutaka heshima kubwa za namna ya ibada kutoka kwa waumini wao. Watu wachungaji wanataka heshima kubwa, majina makubwa makubwa na heshima kubwa kubwa. Wachungaji wana nguvu juu ya waumini wao, utafikiri wanawamiliki kama mali zao, na kwa sababu hiyo wanaweza kuambia waumini wao kufanya kitu chochote bila kuhojiwa, kisa kwamba ni watumishi wa Mungu. Tunaona mambo yanazidi kuongezeka hata katika nchi yetu ya Tanzania, mahali ambapo kiongozi wa dini anakuwa na heshima kubwa kiasi kwamba watu waumini katika kanisa lile hawana kabisa haki hata ya kuhoji kwa nini anasema hivi leo, mbona anachokisema hakilingani na maandiko. Watu wanakubali tu, oh, ni mtumishi wa Mungu, amewekewa upako, amewekewa na Mungu. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuhoji chochote. Rafiki zangu, mambo haya hayako sahihi na wala hayalingani kabisa na ushuhuda wa maandiko matakatifu. Biblia inafundisha heshima kwa viongozi wa kiroho wanaokesha na kulia kwa ajili ya kuombea na kushughulikia wokovu wetu, na heshima yao inatambulikana kimaandiko. Hawatakiwi kuvuka mipaka ya kuingia katika heshima yenye sura ya kusujudiwa. Kwa taarifa yako rafiki yangu, ni kwamba katika harakati zangu za kumtafuta Mungu, kama ambavyo wengi wenu mnafanya, nilipata bahati kwa neema ya Bwana, nilipata bahati ya kusoma Biblia kabla ya kuwa Mkristo. Nikawa ninasoma Biblia katika harakati zangu za, unajua sina nafasi rafiki zangu kuwasimulia mambo ya ajabu ambayo nimepitia. Mimi nimezaliwa katika familia ya ajabu sana, familia ya mganga wa kienyeji rafiki zangu. Nimezaliwa mimi kwenye familia ya mganga wa kienyeji. Nimeshirikishwa tangu nikiwa mtoto mdogo sana kwenye mambo ya ajabu. Lakini nilipoingia shule ya msingi, Na shule niliyoingia kwa bahati nzuri kwamba ilikuwa ni shule ya mission pale nyuma, na karibu na shule ile kulikuwa na taasisi ya kufundisha Biblia, Bible School. Na kwa hivyo shule yetu ilikuwa inatembelewa na walimu wa dini kutoka kwenye kile chuo, wachungaji, wanafunzi walikuwa wanajifunza kwa wachungaji, walikuwa wanakuja pale shuleni kwetu kuja kufundisha neno la Mungu. Kwa hiyo nikaanza kuwa na hamu na mambo ya Mungu. Kwa hiyo nilipata na bahati ya kusoma Biblia kabla ya kuwa Mkristo. Sasa huko nilikokuwa nasoma ilikuwa ni mbali sana. Ilikuwa ni mbali sana. Kwa hiyo kule kijijini kwangu kulikuwa hakuna watu wale wa Bible school, wale hawakuwa na kanisa lao kule. Kwa mimi nilikuwa tunajifunza Biblia, jifunza tu Biblia. Nikaona mzee mmoja pale kijijini alikuwa na Biblia. Huyu mzee alikuwa ni mzee wa Kiislamu. Mzee wa Kiislamu huyu. Nikawa naongea naye mambo ya Mungu, akaniambia, kijana, kama unataka Biblia mimi nitakupa Biblia. Unajua Biblia ina mambo mazuri sana. Alikuwa ni Muislamu huyo mzee. Kwa hiyo nikawa naenda nachukua Biblia na mwazima yule mzee, ninasoma Biblia. Baada ya kuanza kuisoma ile Biblia, nikatamani sana kumfuata Mungu na kuwa Mkristo. Kwa kuwa Ukristo uliokuwa unafahamika katika maeneo yetu ulikuwa ni Ukatoliki, basi niliamua kujiunga na kanisa Katoliki, na nilikuwa nasafiri mwendo mrefu sana kwenda kupata mafundisho kwenye kanisa kuu lililokuwa mbali sana kutoka pale kijijini kwetu. Nilikuwa nafurahia nyimbo. Mama, unajua tena zile organ na utukufu, kanisa lenye utukufu na kanisa la ajabu, utukufu mkubwa uliokuwa ndani ya kanisa lile. Vioo vina vizito vizito vile vinang'aa na rangi mbalimbali. Nilikuwa nafurahia sana rafiki zangu. Lakini haikuchukua muda, wakati naendelea na yale mafundisho, nikagundua shida ya mafundisho tuliyokuwa tunapewa nilipoyalinganisha na mambo niliyokuwa nayasoma kwenye ile Biblia yangu ya kuazima kwa yule mzee wa Kiislamu. Nikaamua baada ya muda kuacha mafundisho na kukaa hivyo tu kwa muda bila kujihusisha sana na mambo ya Kikristo tena, kwa sababu nilikata tamaa baada ya kuona kwamba ninayofundishwa hayapatani na kitabu hiki cha Biblia. Mpaka nikaendelea hivyo kwa muda, mpaka nilipokutana na watumishi wa Mungu wa kanisa la Africa Inland Church, AIC. Na kwa sababu watu hawa waliheshimu sana Biblia, haleluya, kwa sababu watu hawa waliheshimu sana Biblia, nilimpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wangu na kubatizwa katika kanisa hilo. Haleluya. Rafiki yangu na marafiki zangu, sijilaumu kuwa niliwahi kuwa mshiriki wa kanisa la Africa Inland Church, maana nilijifunza mambo mengi, nikajua mambo mengi kupitia katika mafundisho niliyopata kutoka kwa kanisa hili. Na sijilaumu pia kuwa kuna wakati nilikuwa naabudu katika kanisa la Kipentecost. Nilishawahi kueleza katika masomo yaliyopita, kwa sababu pia niligundua mambo kadha wa kadha ambayo yalinijenga pia. Lakini rafiki zangu, niligundua ya kuwa Mungu bado alikuwa ananiita kusonga mbele katika kutii neno lake na kuendelea kukua katika neema na kumjua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, kama ambavyo wengi wenu sasa mnagundua kweli za neno la Mungu. Rafiki zangu, katika makanisa yote pamoja na kanisa la Katoliki, Mungu ana watu wake wanaompenda sana. Katika makanisa yote, ndani ya kanisa hili tunalolizungumza, kuna watu wanaompenda sana Mungu. Viongozi kwa waumini wa kawaida wanampenda Mungu, na watu wa namna hii kwa kawaida Mungu huwaletea nuru ya kuwaita ili wachukue hatua ya kutembea na kusonga mbele, kuanzia ile nuru waliokwisha kuipata, sasa kusonga mbele zaidi katika nuru ya Mungu, kwa sababu wanampenda Mungu. Yesu alisema katika Yohana 10:16. Yesu alisema katika Yohana 10:16, Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Kitabu cha Ufunuo sura ya 18 fungu la 4. Ufunuo 18 fungu la 4. Ufunuo 18 fungu la 4. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Rafiki zangu, utaona ya kwamba mafungu haya hayasemi tokeni kwake nitawafanya kuwa watu wangu. Yesu anasema kondoo wangu ninao, lakini wapo nje, hao nitawaleta. Na hapo anaposema waje, anasema njoni kwangu, maana ninyi ni watu wangu, ni watu wa Mungu. Watu wa Mungu wapo katika kila makanisa, na Mungu anawaletea nuru ili wapate kuifuata kweli hata mwisho. Ni kusudi la Mungu ya kwamba tumwendee pale anapotuita. Semina hii ni sehemu ya wito wa Mungu kwako kutoka katika mahali palipo hatari kwako kiroho na kuingia katika zizi la Yesu Kristo, ili hatimaye pawe kundi moja la Yesu Kristo na mchungaji moja, yani Yesu Kristo. Rafiki zangu, natamani sana kwamba nisingesema mambo haya, maana natambua kwamba kwa kuyasema mambo haya nitakosa marafiki, ndugu zangu watanichukia, nitaonekana ni mchochezi na mwenye kukashifu imani za watu wengine. Lakini rafiki zangu, kama mmenisikiliza vizuri, nimeeleza wazi ya kwamba mambo haya sio mimi wala sio kanisa langu lililoyatunga, yanatokana na ushuhuda wa maandiko matakatifu, na watu wote waliomfuata Mungu katika zama zote walisimamia msimamo huu, kwamba katika siku hizi hatusikii tena ujumbe wa namna hiyo ukihubiriwa, kwa sababu ambazo nitazieleza katika somo linalokuja. Kama nikikaa kimya, nitasimamaje mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu? Nitamwambia Mungu nini, rafiki zangu? Kwamba niliogopa watu? Mashujaa wengine wa imani watasimama kwenye hukumu na kusema huyo ni mbabaishaji tu. Atasemaje kwamba aliogopa kusema ukweli? Ni mbabaishaji tu, hana sababu ya msingi. Mbona sisi wengine tulisema ukweli kwa neema ya Yesu na watu wakaokolewa? Rafiki zangu, sitaweza kujitetea. Hivi ninavyozungumza, Wakristo wa kanisa la Waadventista wa Sabato wanaoishi mjini Roma, ndani ya mji wa Roma, tunao waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika mji huu, na Wakristo wenzetu hawa ambao wako pale pale makao makuu ya mfumo wa kanisa hili wanafundisha ujumbe huu unaofundisha. Rafiki zangu, Mungu mwenyewe anajua atakavyofanya. Mwezi wa pili mwaka huu, mhubiri mwenzangu Pastor Shawn Boonstra kutoka Marekani alikuwa Roma akifundisha unabii huu huu ninaokufundisha wewe. Tutafanyaje? Maana Mungu anahitaji watu wake waweze kuokolewa. Pamoja na mikwala ambayo mchungaji huu Pastor Shawn Boonstra alikumbana nayo pale mjini Roma, mikwala iliyojitokeza, watu wakatoboa upepo wa magari ya watu waliokuwa wanahudhuria pale kwenye mkutano na kadhalika na kadhalika, bado Mungu alifanikiwa kujipatia watu hapo hapo Roma, na watu walikuwa wanajaa kwenye ukumbi wa mkutano, hata hapakuwa na nafasi ya kukaa. Watu walikuwa wanasimama, watu wa makanisa mbalimbali, wa Pentekoste, watu wa kila aina ambao wana madhehebu yao katika mji huu. Wakatoliki wengi walihudhuria katika mkutano huu, na watu karibu ya 60 walibatizwa madhehebu yote, pamoja na Wakatoliki waliogundua ukweli. Rafiki yangu, kama una akili timamu utaelewa ya kwamba sina kusudi la kumhafifisha mtu yeyote aliyeko ndani ya kanisa hili.
Ninajaribu tu kuelezea mapenzi ya Mungu kwako, na Roho wa Bwana ashuhudie ndani ya moyo wangu ya kwamba sina nia ya kumdharau awaye yote. Ninatambua ya kwamba watu wa Mungu wapo katika kanisa hili, na naamini kabisa kutoka ndani ya moyo wangu kuna mapapa wengi watakaoonekana katika ufalme wa Mungu, maana wapo waliosimamia neno la Mungu. Kuna makasisi wengi, kuna masista wengi, kuna waumini wengi ambao wataonekana katika ufalme wa Mungu, maana waliishi kulingana na nuru waliokuwa nayo. Lakini mfumo huu una historia na mizizi mirefu na ya kina na ya chini, kiasi kwamba watu wengi hawafahamu. Na wale wanaoingia katika kanisa hili kwa makusudi mazuri wanajitahidi kufanya wanaloweza kuwaleta watu kwa Mungu. Bwana anawabariki na atawatendea sawa sawa na hekima yake Mungu. Lakini wewe ambaye nuru ya Mungu imekushukia, umegundua ya kwamba Biblia, Mungu mwenyewe ameutaja mfumo huu kuwa ni mfumo wenye misingi ya adui ndani yake. Anakuita uweze kumchagua Yesu. Kama una akili timamu na unaelewa mafundisho ya semina hii, na Roho Mtakatifu anasema na moyo wako, jitoe kwake Yesu leo. Mkabidhi maisha yako Yesu na utembee katika nuru ya neno la Mungu. Ni vigumu ndio, lakini ni heri kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Na kama ukichukua hatua leo, Mungu atasimama upande wako. Mungu atasimama upande wako kuanzia sasa mpaka siku ya hukumu yako. Yesu atakuwa upande wako. Atasema, Baba yangu, mtu huyu alitoa maisha yake kwangu, na mimi damu yangu imefuta dhambi na makosa yake. Anastahili kuingia katika ufalme wa Mungu. Na utashangaa makofi ya malaika na shangwe ya watakatifu watakavyoshangilia kwa ajili ya nafasi yako kuingia katika ufalme wa Mungu. Rafiki yangu, tujulisheni maamuzi yenu mnayofanya kwa ajili ya Kristo. Kuna watu wananiandikia ujumbe mwingi wakisema ya kwamba wanakata shauri kumfuata Yesu na kutembea katika nuru ya Mungu. Endeleeni kufanya hivyo, tujulisheni ili tushiriki furaha ya wokovu wenu na kuwapa maelekezo zaidi popote pale mlipo, hata kama ni nje ya nchi, hata kama ni wapi. Tujulishe, tupatie taarifa ya kwamba umeyatoa maisha yako kwa Yesu. Tutawasiliana na wewe na tutakupa maelekezo ya namna gani unavyoweza kukua katika wokovu wako. Sasa Bwana aliye Mungu wa rehema aendelee kuwatia moyo na kuwatia nguvu kuendelea kujifunza zaidi na zaidi.